Anza kupita, mimi najua wote tumeokoka. Anza kukagua, utakayemkuta na miungu yako kufa na afe. Yakobo hakujua. Utakayemkuta na miungu yako na afe. Labani akaanza kupekua, anatafuta miungu, anapekua. Sasa pekua kila mahali mzee, pekua. Mimi sina, anapiga mluzi sasa, mimi sina shida, mimi najua tumeokoka, Raheli ameokoka, Lea, wote tumeokoka, hakuna shida hapa. Wewe tafuta mpaka uchoke, mke wangu ameokoka. Tafuta na kutafuta, akafika kwa Raheli. Na Biblia inasema mwanzo, anasema maana Raheli alichukua miungu ya baba yake. Alipofika kwa Raheli, anakuta Raheli amekaa juu ya ngamia. Kumbe kwenye lile kalio lile la kukalia lile, kwenye lile inaitwaje, alikuwa chini yake Raheli ameficha ile ilizi. Anampanda ngamia, lakini chini amekalia ilizi. Wewe umekalia nini? Umekalia nini umekificha? Kuna dhambi gani umeikalia umeificha? Ni dhambi gani umeikalia umeificha? Unasema nani anayejua? Nani aliyeniona wakati nazini, wakati nafanya uasherati? Nani anajua? Umeficha dhambi. Unasema hakuna anayefahamu, mbona niko salama, mbona nafanya hiki niko salama, nani anayefahamu? Nasema Labani anakuja, lakini Jehova anakuja. Biblia anasema kila dhambi ya kila mmoja itakuwa sirini, itawekwa wazi. Leo umeficha uasherati wako, leo umeficha uzinzi wako, leo umeficha tabia yako. Nasema saa inakuja, matendo yote yatakuwa hadharani, picha itakuja kama video, kila mmoja atayaona maisha yake. Ulivyoenda gesti utaonyeshwa hapo, utaona ulivyokwenda gesti, utaona ulivyokwenda vichakani, utaonyeshwa huyu sio wewe. Nasema mbona mchungaji hakujua? Ni kweli mimi sijui, wala sina shida mimi nijue. Mimi nijue inanisaidia nini? Inanisaidia nini? Zinaa yako wewe, uasherati wako wewe, uchafu wako wewe, mimi unanisaidia nini? Hasara ni ya nani? Hasara ni ya nani? Laana inampata nani? Hasara ni ya kwako. Raheli akakalia. Labani alipofika anaambia, mwanangu, nina wasiwasi na hapo ulipokalia hapo, nataka hilo tandiko hilo, nataka buondoka hapo, niangalie chini ya tandiko. Raheli akasema nimebainika. Akasema baba, tafadhali baba, mimi siwezi kunyanyuka, naumwa. Unaumwa nini Raheli? Anasema pale, naumwa ugonjwa wa kike. Sasa lugha tu hiyo, lugha ya tafsida, ugonjwa wa kike. Labani aliposikia vile, sijui kilichoendelea, Biblia anasema ilibidi Raheli adanganye, aseme ninaumwa ugonjwa wa kike ili kuficha ile miungu alikuwa ameikalia. Kama unavyoficha wewe, lakini mabaya yanakuja kwako.
Hayo mabaya yanakuja kwako. Yanaletwa na nini hayo mabaya? Yanaletwa na hiyo dhambi. Umeokoka lakini unafanya michanganyo michanganyo. Nasema mabaya yatakuja kwako. Mungu akamwambia Daudi, akasema ulifanya dhambi kwa siri, dhambi yako nitaiweka hadharani, Israeli wote watajua ulifanya kwa siri, dhambi yako itakuwa wazi, Israeli wote wataiona. Nataka nikwambie mwanamke mmoja uko hapa, kijana uko hapa, unafanya dhambi kwa siri. Binti uko hapa, unafanya dhambi kwa siri. Niliongea na Ijumaa pia nikasema mnafanya dhambi kwa siri, mnakuja hapa mnaimba, mnakuja hapa mnacheza, mna dhambi za siri, mmeficha uovu wenu. Nasema nikasema mwenye kanisa yupo, wewe endelea kudhihaki, endelea kufanya uchafu wako, unakuja unashika maiki alafu unatuimbisha. Nasema mwenye kanisa sio mimi, mwenye kanisa ni Yesu, ambaye alimwambia Paulo, akamwambia Paulo, unapoliuzi kanisa unaniuzi mimi, unapolidhihaki kanisa unamdhihaki Yesu. Mwenye kanisa yupo, nasema atatokea, atakukuta we binti unayefanya uchafu, hata wiki umefanya uchafu, hata wiki umetenda dhambi, unasema nani ananiona na umeimba hapa. Nasema mwenye wivu Jehova, yeye ana hasira, mabaya atakuja kwako, laana itakuja kwako, utatafuta dawa wala utapata dawa. Chezea tu hapa. Wewe ni kiongozi uko hapa, ni kiongozi uko hapa, sijui una nafasi gani uko hapa, lakini maisha yako hayana ushuhuda. Umeokoka hapa, lakini nje hapa una wokovu. Ni kwa sababu ni kiongozi. Kuna faida gani kuendelea kuwa kiongozi wakati unafanya uchafu, wakati unafanya dhambi? Kuna haja gani? Ni afadhali ukasema sifai kuwa kiongozi, achia hiyo nafasi. Lakini unapoendelea na uchafu unafanya, na dhambi unafanya, mambo ya ovyo unafanya, unasema mchungaji haelewi, lakini nasema nisipoelewa, mwenye kanisa anaelewa, atakukuta kwa nafasi yako. Kwani unadhihaki, kwa unakashifu jina la Bwana. Nasema mwenye kanisa anakuja, anakuja kulisafisha kanisa, anakuja kuitakasa madhabahu. Mwenye kanisa anakuja, anasema imetosha, nimechukuliana naye imetosha, sasa nakuja, nataka nimuondoe huyo. Mimi sitakuondoa, lakini yeye Riko Ramasaka atakuja, atakuondoa. Geuka leo, nasema geuka leo, nasema geuka leo, nasema geuka leo. Acha njia zako mbaya, acha michanganyo, acha uvuguvugu. Ukupo na ukupo, kaa mahali pamoja, kaa kwenye njia moja. Njia ya watakatifu ni njia moja, njia ya kwenda mbinguni ni njia moja. Ukiwa kazini wewe umeokoka, ukiwa kwenye biashara watu waelewe kwamba huyo ameokoka. Mahali popote utakapokuwa, upo kwenye daladala, watu wakikuona wasema huyo ameokoka, huyu hata kama hatujasikia anasema Bwana asifiwe, lakini anavyoonekana, namna alivyojitunza, namna alivyoongea, namna anavyovaa, huyo ameokoka. Watu lazima, wewe ni barua, watu wakusome, wakikuona waseme huyu binti huyu ameokoka, kijana huyu ameokoka, baba huyu ameokoka, mama huyu ameokoka. Hapo namtangaza vizuri Yesu, ndipo Yesu atakuja atasema, yule binti aliyejitunza, nataka niende kwake, nataka nikamwinue. Lazima ulinde ushuhuda wako ukiwepo kazini, tunza ushuhuda ukiwa kazini. Wewe ni wakili, wewe ni mwakilishi wa Yesu. Ishi kama Danieli. Tukiwa tumeajiriwa, tutakuwa waaminifu Si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya Yesu. Sitopokea rushwa, sitaomba rushwa, si kwa sababu nyingine. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, siwezi kutoa rushwa, siwezi kupokea rushwa, nimeokoka. Ishi kama Danieli. Danieli pale kazini watu wote walijua, walisema Danieli ukimtafuta kwenye sheria za Mungu hutampata, maana ni mwaminifu. Danieli huwezi ukamwambia usifanye hiki, fanya hiki, anajua Mungu amekataza. Danieli afanye. Wewe mbona unafanya? Anasema kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira mabaya nikaamua kufanya. Laana yenye sababu na uponyaji wake. Huu ndio uponyaji. Mabaya unataka yaondoke kwako, badilisha njia zako. Anayejichelewesha ni wewe ndiye unayejichelewesha. Badilika. Laana ni mabaya yanayompata mtu kwa sababu ya kumtumikia Mungu kwa ulegevu. Amelaaniwa mtu yule amtumikiaye, afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mtu yoyote ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, huyo anaishi kwenye laana. Kazi ya Mungu inahitaji bidii. Lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua mtalipwa hilo hilo na Mungu. Unapomtumikia Mungu kwa ulegevu kwenye eneo lolote lolote lolote, tumika kwa bidii. Kuna laana inampata mtu kwa sababu tu namna anavyomtumikia Mungu. Ni shemasi, hatumiki kwa bidii. Ni mzee wa kanisa, hatumiki kwa bidii. Ni kiongozi wa idara, hatumiki kwa bidii. Ni kiongozi wa zoni, hatumiki kwa bidii. Ni mwimbaji, si kwa bidii, ni kwa ulegevu. Amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Ukiamua, ukitaka utumishi unaoufanya ukuletee baraka, dhamiria kufanya kazi ya Mungu katika eneo lako kwa bidii. Kama kwa Mungu, ukijua unamfanyia Mungu, mwenye kutulipa ujira ni Mungu. Haleluya. Kuna watu wanakosa baraka kwa sababu ya namna wanavyomtumikia Mungu. Wamedharau maeneo yao. Analiona hili eneo ni eneo dogo. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu yupo kwenye zamu, kapangwa zamu, lakini hayupo. Hajatoa taarifa, ila hayupo. Huko ni kuishi, ni kujiletea laana wewe mwenyewe. Mungu amekuweka hapo, hajaweka mtu mwingine. Ametangaza leo hii, wiki hii, fulani ndiye atakayefanya hivi. Hakuna mtu mwingine atakayelifanya hilo, ni wewe. Afu naacha ufanye.
Mambo yanachelewa, laana inakuja. Laana ikija, kibali cha Mungu kinaondoka. Baraka ikija kwa mtu na kibali kinakuja kwa mtu. Amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Tafsiri nyingine anasema amelaaniwa mtu yule anayekataa kufanya kazi ya Mungu. Anayekataa. Wewe unakataa? Si unakataa? Hata leo kuna nafasi umeiacha, umekataa. Hujaondolewa, umejiondoa, umekataa. Amelaaniwa mtu yule anayekataa kufanya kazi ya Mungu. Amelaaniwa mtu yule anayeacha kufanya kazi ya Mungu. Kwa kuna kukataa, kuna kuacha kufanya kazi ya Mungu. Unaamua unaacha. Kama tulivyoona ndugu zetu hawa kwenye Hagai, waliacha kufanya kazi ya Mungu. Hagai anasema zitafakarini njia zenu, namna unavyomtumikia Mungu. Neno hili likawe ni uponyaji kwako. Ukibadilika, hayo mabaya yataondoka kwako katika jina la Yesu. Laana ni mabaya yanayompata mtu kwa sababu ya kumtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mungu akitaka kutuinua, akitaka kutuponya, atatuletea mtu. Haleluya. Haleluya. Mtu yeyote ambaye unadhani yupo katika nafasi ya kukusaidia, inawezekana mtu huyo ameletwa na Mungu akusaidie, ama inawezekana mtu huyo Mungu hajamweka hapo ili akusaidie wewe. Haleluya. Usimwangalie mtu aliyepo katika nafasi fulani. Usiangalie uwezo wa mtu alionao kwamba huyu ana uwezo aweza kunisaidia. Ni kweli ana uwezo wa kukusaidia, lakini sio huyo anayepaswa kusaidia wewe. Napaswa kumwangalia Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu amekuinulia mtu ni huyo, atakusaidia. Akisema sitakusaidia, wewe endelea kumwangalia Mungu, wala usiamanike, wala usichanganikiwe. Haleluya. Haleluya. Usichanganikiwe, usimwangalie mtu. Akikataa, akikataa, jua huyo sio, mwangalie Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, anasema baba mchungaji, unajua yule baba anaweza kunisaidia lakini hajanisaidia, uwezo anao. Nikamwambia sikiliza, acha kumwangalia mtu. Unavyomuona yule, unaona kama ana pesa nyingi, lakini naye pia ana changamoto nyingi sana. Lakini pia ana watu wengi pia ambao wanataka, atawasaidia wangapi? Muangalie Mungu. Na mtu ukimwambia muangalie Mungu, anaona baba anipendi, lakini mimi ndo nakupenda. Haleluya.
Ninapokuambia jicho lako liwe kwa Mungu, mimi nakutakia heri. Bwana asifiwe. Haleluya. Hezekia aliposikia kwamba Senakeribu anataka kuipiga Israeli, Hezekia mara zote Biblia anasema alimtumaini Mungu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, utakaa milele. Watatikisika watu wanaotegemea watu, lakini wanaomtegemea Mungu hawatatikisika. Haleluya. Ukimtazama Mungu, Mungu anasema atawaleta watu kwa ajili yako. Sio mmoja. Sio mmoja. Wewe mwangalie Mungu. Bwana asifiwe. Usigombane na huyo ndugu yako. Mbona hajanisaidia huyo bosi amekaa kwenye kiti. Usishindane, usigombane naye, mtazame Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule ndugu kwenye Yohana 5 mstari wa kwanza anasema sina mtu. Sina mtu na amepooza, sina mtu akunitia kwenye birika, sina. Hakuwa na mtu, lakini Yesu alitokea. Haleluya. Unapokuwa umekosa mtu, unasema nitatokea wapi? Huo ni mlango wa kutokea. Nataka nikwambie, wakati huo ndipo ambapo mwamba unatoa maji, ndipo wakati ambao Yesu anatokea. Wakati umeachwa, ndugu zako wamekuacha, rafiki wamekuacha, uliowatumani wamekuacha, Yesu anakuja kwako, anasema nimetokea, nimekuja kwako. Je, unataka nini? Nataka nikwambie, wanadamu wasioyaweza, Yesu anaweza. Yeye atafanya pale watu wameshindwa, Yesu atafanya. Huyu ndiye Mungu. Haleluya. Huyu ndiye Jehova. Mordekai hakukasirika wakati Esther amemwambia siwezi kukusaidia, maana nina amri, tuna katazo la kutokwenda kwa mfalme, mimi siwezi nikaenda nikawaokoa ninyi. Mordekai aliporudishiwa taarifa kwamba Esther anasema, wakati Esther yupo katika nafasi, ni mke wa mfalme, kwamba anaweza kuwasaidia Wayahudi wasiuawe, Esther akasema siwezi kwenda kwa mfalme, nikienda nitakufa. Mordekai alipoletewa yale majibu, alijua Esther kwa nafasi aliyonayo, Esther anapaswa kunisaidia. Nafasi uliyonayo, kuna mtu anapaswa kumsaidia. Hello? Hello? Nafasi Mungu amekupa, hiyo nafasi uliyonayo amekupa uwe baraka kwa wengine. Usiseme mbona wanakuja kwangu tu. Wanakuja kwako kwa sababu Mungu ameamua kukufanya baraka. Ubarikiwe, wabariki watu wengine. Waacha waendelee kuja ili Bwana aendelee kukujaza. Sema amen. Usikwepe kuwasaidia watu. Kama una uwezo wa kusaidia, wasaidie watu. Ndio maana Mungu ameachilia hicho ulicho nacho ili wasaidie watu. Ukikwepa, Mordekai akamwambia, akasema mpelekeni majibu Esther, mkamwambie nafasi aliyonayo Mungu alimuweka kwa makusudi ili asababishe wokovu kwetu. Lakini nenda mkamwambie asijidhani yeye atakuwa salama, yeye ataangamia, ila sisi Wayahudi tutapata wokovu kwa njia nyingine. Akikataa yeye, Mungu atatusaidia kwa njia nyingine. Ukimwangalia Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Ukimwangalia Mungu, siogope mwanadamu amegoma, amesema sitafanya, wewe mwache.
Tazame Mungu anasema nitainua watu kwa ajili yako, watakuja kwako, watakuja kwa ajili ya maisha yako. Nasema ukimwangalia Mungu, kuna watu wanakuja kwa ajili ya maisha yako, kuna watu wanakuja wamekuja na ndoa yako, kuna watu wamekuja na mtaji wako, kuna watu wamekuja na mshahara wako.
Na Mungu, haleluya. Nguvu za Mungu zinatulinda wakati wote, sema amen. Haleluya. Haleluya. Mimi siwezi nikakulinda wewe. Mimi namuomba Mungu akulinde wewe, ila mimi sio kama nakulinda wewe. Mimi mwenyewe huyo namwambia akulinde, na mimi nataka nilinde. Sasa mimi nitalindwa na nani? Kila mtu hapa atafute kulindwa na Mungu. Mwisho, laana ni mabaya yanayompata mtu kwa kuto kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Hapo ameni lazima zipungue. Narudia tena. Laana ni mabaya yanayompata mtu kwa sababu ya kuto kutoa zaka na sadaka mbalimbali kwa uaminifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie usitafute mchawi. Malaki 3:8 anasema mmelaaniwa ninyi kwa kuwa mnaniibia zaka na dhabihu. Mmelaaniwa ninyi. Haleluya. Ukipatwa na mabaya, tafakari. Jiulize, unatoa zaka? Bwana asifiwe. Haleluya. Unatoa zaka? Unatoa sadaka kwa uaminifu? Alafu nataka Mungu akubariki. Unataka uolewe, unataka uzae, unataka upone, unataka ubarikiwe. Zaka unatoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini kitu kidogo tu? Mengine yote unafanya, unamtumikia Mungu kwa bidii. Kwa nini kitu kidogo tu, zaka, ikuzuie, ikucheleweshe? Kuna watu kinachowachelewesha ni laana ya kutokutoa zaka tu. Mtu ambaye anayafanya hayo akipatwa na mabaya, unajua huyu Mungu ameruhusu tu, ameruhusu tu, lakini huyu akipita hapa anakwenda kufanikiwa. Lakini kuna mtu unabidi uanze kumwombea kuvunja roho ya uchoyo. Mungu ambie Mungu mpe neema ya kutoa huyu. Sababu unamuombea, unaona maombi kama anagonga ukuta tu, yanagonga mwamba anarudi, yanagonga mwamba anarudi. Ambia Mungu huyu, naomba Mungu mfungue huyu. Nashukuru binti moja inifuata kanambia, baba nashukuru kuanzia sasa hivi naona Mungu amenifungua. Sasa hivi nimeanza kutoa zaka. Nikasema vile ninaomba Kumbe Mungu anafanya. Na mimi natamani wewe kijana, Mungu akufungue. Wewe binti, Mungu akufungue. Kinachokuchelewesha wewe mwanamke, kinachokuchelewesha, unaweza kuwa unafanya mengine, kagua na mengine, lakini hili nalo kagua kwenye sadaka. Moyo wako unakuaje kwenye eneo la sadaka? Kama hivi umepewa bahasha, umejisikiaje ulivyopokea ile bahasha? Moyoni mwako uliongea nini? Ulipoipokea kuna sauti ya ndani ilizungumza. Ulisikia furaha au ulisikia vibaya? Lazima ukitaka Mungu akubariki, ukitaka laana iondoke kwako, mwambie Mungu nisaidie kwenye eneo la utoaji. Na watu wanajidanganya sana. Wanajidanganya. Tunapozungumzia laana kwa mtu asiyetoa zaka au sadaka, wanahisi tu ni kuwa maskini, wanahisi ni kufukuzwa kazi. Laana ni aina ya mabaya yanaweza kuja kwako. Laana inaweza ni ugonjwa ukaja kwako. Mabaya yanaweza kuja kwa watoto wako. Hello? Hello? Ugonjwa unaweza ukaja kwako. Kutokuolewa kunaweza kukafika kwako. Kwa nini? Kuna laana ipo ya kutokutoa. Ndugu yangu mmoja namfahamu, watoto wake leo wanahangaika sana. Watoto wake wanahangaika sana. Baadaye labda walivyokuja kujitambua wakajua kusimama wao wenyewe. Yule ndugu alikuwa hatoi zaka na alikuwa anafanya kazi. Zaka hatoi. Tena yeye ni mtunza hazina. Anahesabu tu zaka za wengine, akagua pale sadaka, anahesabu, hesabu, anahesabu. Ila yeye hatoi. Na alichokuwa anakosea kibaya zaidi, yeye hatoi, afu bado kuna zile anazotunza na zenyewe anatumia. Anatumia. Wakiuliza anasema juu ya mzee nasomesha. Kwa hiyo zaka anasomesha watoto. Yule askofu alimwambia, hakumlani, ila alimwambia tu. Akamwambia hicho unachokifanya watoto wako watakuja kuvuna. Haleluya. Somesha watoto, lakini kwa Mungu uhakikishe umetengeza mfereji wa Mungu kukubariki wewe na watoto wako. Yeye hakujali, hakubadilika, anasema maneno haya maaskofu haya, maneno ya wachungaji haya. Watoto wake wote wawili alikuwa anawasomesha wote. Wote. Walikuja kwangu kiapo tu. Na wokovu akaacha, si kama alikuja kusimama baadaye, lakini laana. Unachokifanya leo, unaweza usione matokeo leo, ukasema mbona niko salama, mbona maisha yanaenda, mbona bado nipo kazini, mbona bado faida napata, mbona bado naye mambo yanaendelea na ninajenga. Jenga tu. Yoshua anaambia kama vile ambavyo Mungu alisema kwa habari ya baraka, ni kweli zilitimia. Anasema hata mabaya msipotii, hata mabaya jueni ya kuwa yatakuja kutimia.
Kwenu na kwa watoto wenu. Haya maneno ya Yoshua ya mara ya mwisho anawaambia Israeli, fanyeni vile Mungu amewaambia fanya, fanyeni. Haleluya. Laana yenye sababu na uponyaji wake. Uponyaji wake ni huu, ni kugeuka na kuamua kufanya. Ni eneo gani ufanye? Amua kufanya. Kama unataka kubarikiwa, kama unataka kufika kwenye matamanio yako, kufika kwenye hatima yako, kama unataka kuto kupata anguko, kuna wengine utakuja kupata anguko kubwa, anguko kubwa. Lakini wakati unaposikia haya, tafakari. Haleluya. Tafakari. Kwa nini mabaya yaendelee kukupata? Kwa nini uendelee kuchelewa? Kwa nini uje kupoteza ulichokuwa nacho kwa sababu tu ya kutokugeuka? Kwa nini usigeuke leo? Kwa nini usibadilike ndugu yangu? Unafanya biashara. Kwa nini usitenge sehemu ya 10 ukasema sehemu ya 10 nitakuwa naitoa Jumapili au nitakuwa naitoa mwisho wa mwezi? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini usubiri uharibifu uje kwako? Amua kubadilika leo. Haleluya. Haleluya. Laana ni mabaya anayoyapata mtu kwa kutokufanya kile alimwambia Mungu nitafanya. Uliweka nadhiri, uliweka ahadi, ulifanya agano na Mungu, nitafanya. Unapoacha kufanya, kuna mabaya yanakuja. Ukifanya kuna baraka zinakuja. Usipofanya kuna mabaya yanakuja. Geuka leo. Simama mahali ulipo. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako, tafakari. Inamisha kichwa chako, tafakari. Tafakari njia zako. Kila mmoja atafakari njia zake. Inamisha kichwa chako, funika macho yako. Unazionaje njia zako? Tulia mbele za Bwana tu. Ni eneo gani unaona unakwama, mimi silifai? Unasema mimi nashindwa kwenye hili eneo, nashindwa. Hutaweza kwa msaada wako, kwa nguvu zako. Wewe ambaye unasema mimi siwezi peke yangu, nimejitahidi kuacha tabia hii imeshindikana. Nimejitahidi kufanya jambo hili, kuifanya tabia hii imeshindikana. Siwezi bila msaada wa Mungu. Njoo hapa mbele nikuombee. Mungu anisaidie. Pita hapa mbele. Hatuwezi bila msaada wa Mungu. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, nimejisalimisha kwako. Nimegundua mimi siwezi. Kuna mambo sijayafanya. Nilitamani kuyafanya, lakini nimeshindwa kuyafanya. Na mambo haya kwa kutokuyafanya yameleta madhara kwangu, yameleta uharibifu kwangu. Leo hii, Yesu, naomba msaada, naomba unisaidie, uniwezeshe kuyafanya yale ambayo Yamekuwa magumu kwangu kuyafanya, ukanisaidie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achia nguvu zako zitakazonisaidia kuyafanya yote. Naomba unisamehe kwa pale ambapo sikufanya, nilipaswa kufanya lakini sikufanya. Naomba unisamehe. Ikiwa iko dhambi
niliyoitenda, naomba unisamehe, naomba unitakase, nipe mwanzo mpya kuanzia sasa, kuanzia sasa. Nami ninaahidi nitabadilika, nitabadilika katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki. Tukae. Kaanza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, dhamiri ya kwanza kufanya. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya maneno mazuri umesema nasi, kwa kuwa unatupenda. Maneno haya yamekuwa ni uponyaji kwetu, yamekuwa ni uzima kwetu. Uyabariki na ulioyasikia Bwana, wale ambao wamekuwa wakifanya katika maeneo kadha wa kadha, nao wakaendelea kufanya, na Mungu kawatokee, ukaachie baraka kwao, baraka zikaongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Na laana Mungu zote Bwana ukaziondoe kwao, wale ambao bila shaka walisababisha laana kwa maisha yao. Mungu, baada ya fundisho hili, baada ya toba hii, Bwana ukaondoe laana, Bwana ukaondoe magonjwa, Bwana ukaondoe maskini katika maeneo kadha wa kadha, nao wakabarikiwe, nao wakainuliwe.